Swali ambalo nataka nianze kukuuliza katika siku ya leo ni kwamba hivi umesha kujiuliza kwamba ni kwa nini kuna watu wana bidhaa nzuri sana, wana huduma nzuri sana, lakini mwisho wa siku mauzo yao ni mabaya sana katika biashara walizokuwa nazo? Inawezekana wewe ukawa ni mmoja kati ya watu ambao unakuta una experience shida kama hii kwamba una huduma nzuri, una bidhaa nzuri, lakini mwisho wa siku mauzo katika biashara yako hayakuridhishi. Turudi nyuma kidogo, nikukumbushe msemo mmoja ambaye alishawahi kusema Warren Buffett alishawahi kusema kwamba if you cannot control your emotion, you cannot control your money, akimaanisha kwamba kama hauwezi ukamudu hisia zako, hauwezi ukaimudu hela. Sasa katika siku ya leo mimi nataka nikuoneshe sababu tatu ambazo zinafanya wauzaji wengi washindwe kufanya vizuri katika mauzo ya bidhaa walizokuwa nazo au katika huduma ambazo wanazo. Na kitu cha kwanza ambacho kinafanya wauzaji wengi washindwe kufanya mauzo mazuri katika bidhaa walizokuwa nazo ni kuwa na kitu ambacho kinaitwa ni poor self talk, kwamba wanajidogoza katika biashara ambayo wanaifanya. Ukimkuta ni mtu kulalamika kwamba mimi sio muuzaji mzuri katika bidhaa hii, mimi bidhaa hii sielewi vizuri. Yaani ni mtu ambaye unakuta yeye siku zote ni malalamiko, yaani bidhaa inamzidi hata yeye mwenyewe ubora. Na kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni kwamba siku zote kama unajidogoza kuliko bidhaa uliokuwa nayo, hakuna mtu ambaye anaweza kuona thamani katika bidhaa uliokuwa nayo. Sasa lazima wewe mwenyewe uweze kuiwakilisha bidhaa uliokuwa nayo. Wewe kama kila muda unajidogoza katika bidhaa uliokuwa nayo, wewe unajiona kama haupaswi kuuza bidhaa fulani. Hivi ni unauzaje ukamshawishi mtu aweze kununua bidhaa ambayo anaona kwamba wewe mwenyewe hauna hata ule ujasiri wa kuweza kuiuza? Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na uweze kujiamini katika kitu ambacho unakiuza, lakini pia uweze kujiona katika kile kitu ambacho unakiuza kusudi uweze kumshawishi mteja kuchukua bidhaa ambayo unaiuza. Sasa leo hii watu wengi wanakuta kwamba mtu mwingine anauza bidhaa fulani au anauza huduma fulani, lakini mwisho wa siku ha feel proud na ile bidhaa aliyokuwa nayo. Au ni mtu ambaye anajidogoza kutokana na bidhaa ambayo anaiuza. Hii kitu unatakiwa kukiacha kusudi uweze kufanya vizuri katika mauzo yako. Sababu ya pili ambayo inafanya wauzaji wengi washindwe kufanya mauzo mazuri katika huduma waliokuwa nayo au katika bidhaa waliokuwa nayo ni kukosa kitu ambacho kinaitwa enthusiasm. Enthusiasm ina maana ni mtu kutokupenda kitu ambacho anakiuza, kutokupenda huduma ambayo anaitoa kwa wateja waliokuwa nayo. Na hiyo unakuta ni watu wengi sana, na muda mwingine ni kwa sababu unakuta ni mtu amelazimishwa kuweza kufanya biashara aliyokuwa anaifanya, au ni mtu ameiga biashara ambayo anajua kwamba hayuko vizuri katika kitu ambacho anakifanya. Sasa kama ni wewe, inabidi ujue kwamba hii ndio sababu mojawapo ambayo inakufanya biashara ambayo unaifanya usiweze kupata mauzo mazuri, lakini pia usiweze kupata wateja kutosha, kwa sababu unakuta ni kitu ambacho hauna passion nacho, ni kitu ambacho umejilazimisha, au ni kitu ambacho unakuta ni umekifanya kuiga mtu mwingine. Na muda mwingine unakuta ni watu wengine wanafanya hivi, unakuta wanakosa enthusiasm kwa sababu wanaenda na emotion, yani wameamua kwamba biashara ni nzuri basi anaifanya, lakini kiuhalisia unakuta ni kwamba hawana passion au hawapendi biashara ambayo wanaifanya. Na kitu cha tatu ambacho kinafanya watu wengi washindwe kufanya mauzo mazuri katika bidhaa waliokuwa nayo, huduma ambayo wanaitoa, ni kutokuwa na positive mindset, ni kutokuwa na fikra chanya katika kitu ambacho wanakifanya. Yaani unakuta ni mtu ambaye katika bidhaa ambayo anaiuza hana mtazamo chanya, wala hana self control. Yaani yeye ni mtu wa emotion, mtu mwenye hasira. Mteja anaweza akaja akawa ni mtu mwenye hasira. Kitu kidogo ambacho atakao kuweza kukicontrol, yeye ni mtu wa hasira. Sasa vitu kama hivi vinakimbiza wateja wengi, pia kitakufanya wewe usiweze kuwa na mauzo mazuri katika biashara. Hiyo inahitaji uweze kujitafakari, uangalie katika vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kuorodheshea, ni kitu gani ambacho unakuta kwamba umekikosa katika biashara ambayo unaifanya, au ni kitu gani ambacho umekosa katika huduma ambayo unaitoa katika bidhaa ambayo unaiuza. Kwa sababu inawezekana umekosa passion ya kitu ambacho unakifanya, inawezekana umekosa positive mindset katika kitu ambacho unakifanya, au inawezekana pia umekosa ile tunasema ni positive self talk katika kitu ambacho unafanya pia. Jitafakari, angalia vitu hivi vitatu, ni kitu gani ambacho inawezekana hujakifanyia kazi vizuri, au ni kitu gani ambacho unakizembea katika biashara ambayo unaifanya. Na kama ukikiona, basi leo hii jaribu kuchukua hatua. Kama ni kujifunza, chukua hatua kuweza kujifunza kusudi uweze kujiboresha na ufanye vizuri katika biashara yako, na mauzo yaweze kuongezeka, uone faida, biashara yako pia iweze kukua. Nataka katika siku ya leo, kama umeweza kuelewa kitu chochote katika video hii, basi comment chini nami nitasoma niweze kujibu au niweze kureply katika chochote kile ambacho utakuwa umekihitaji. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana.